Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika silsila ya darasa zetu nitatafsiri ndoto kwa mtu ambaye ataota kwamba anasoma Suratul Mutaffifin, sawa, wailul lilmutaffifin. Ukiota ndoto kwamba unasoma sura hii, basi tafsiri yake ni hii nitakayokusomea hapa katika kitabu chetu cha Tafsir al-Ahlam cha mwanachuoni huyu mkubwa Muhammad ibn Sirin. Sasa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Mutaffifin, tafsiri yake ni kitu gani? Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Mutaffifin razaka al-amanatu walwafa'u waladlu. Vitu vitatu hivi Allah atakupa ikiwa umeota ndoto kwamba unasoma Suratul Mutaffifin. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratul Mutaffifin, akiota ndoto kama vile anasoma Suratul Mutaffifin, basi razaqallahu al-amanata, Mwenyezi Mungu kwanza atakuruzuku uaminifu. La pili, la kwanza. La pili anasema atakuruzuku al-amanatu, Allah atakuruzuku uaminifu, walwafa'u, lakini pia Allah atakuruzuku kutekeleza ahadi, lakini pia wala adlu, na Allah atakuruzuku uadilifu. Kwa ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Al-Mutaffifin, manake Allah atakuruzuku vitu vitatu. Kwanza atakuruzuku uaminifu, pili atakuruzuku kutekeleza ahadi, na la tatu Allah atakuruzuku kuwa mwadilifu. Kama wewe ni kiongozi basi utakuwa mwadilifu. Kama wewe ni mume utakuwa mwadilifu kwa haki zako. Sehemu yoyote utakayokuwa basi utapata vitu hivyo vitatu. Tumombe Allah tufanye pesi, na mimi sina zaidi la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.